Usomaji wa maandiko matakatifu ni uhai wa roho. Kadiri ya maneno ya Bwana Yesu, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Leo tarehe 11 Desemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Damasi wa kwanza, Papa. Damas alizaliwa mwaka 304 katika familia ya Kihispania. Wazazi wake walikuwa Antoni na Laurentia. Alikuja Roma na ndugu zake mara tu baada ya kupadrishwa, na tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka 366, wakati wa matatizo mengi sana, aliteuliwa kuwa papa. Mara baada ya kuchaguliwa, kuna kundi liliibuka na kumtambua Ursinusi kama papa na likaendelea kuleta mgawanyiko katika kanisa kwa miaka 12. Ingawa Ursinusi alifukuzwa mara mbili na Kaisari Valentine wa tatu, aliitisha mikutano mingi ili kuwapinga wazushi walioleta mifarakano katika kanisa. Papa huyu ndiye aliyemweka Mtakatifu Jeronimo kama mwandishi wake, akimshauri kutafsiri maandiko matakatifu. Alitangaza pia amri ya kuimba zaburi katika makanisa yote, wakiitikia zamu kwa zamu, na mwisho wa kila zaburi waimbe Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndiye aliyeanza desturi ya kuimba Aleluya wakati wa Pasaka. Mtakatifu Jerome anasema kuwa hakuna mtu wa kumlinganisha na Papa Damas wa kwanza. Alikuwa mwalimu wa kwanza wa kanisa changa wa maandiko matakatifu. Alijulikana kwa utakatifu wake binafsi, kipawa cha elimu na shauku yake kubwa katika kutetea mafundisho sahihi ya imani na upendo wake kwa maskini. Ni papa wa kwanza kuliita kanisa la Roma kanisa la mitume. Mwaka 382 katika baraza la Roma, Papa Damas alitamka kuwa kanisa la Roma lina mamlaka juu ya kanisa lote kwa sababu Kristo alitaka iwe hivyo alipompa Petro mamlaka ya kuongoza kanisa lote. Damas alikuwa pia papa wa kwanza kutuma mwakilishi wa kitume Ilirikum Ugiriki ili kuzuia mgawanyiko katika kanisa na kuleta umoja na kanisa la Mashariki, hasa jimbo kuu la Konstantinopoli. Alisisitiza sheria iliyowakataza mapadre kuchukua urithi wa mali za wajane na yatima. Alisisitiza pia haki ya papa kusimamia kesi zote za kanisa. Heshima yake kwa wafia dini ilisaidia kugundua, kuhifadhi na kupamba makaburi na makatekomu. Papa Damas alihimiza sana ibada kwa wafia dini, akayapamba na makaburi yao kwa kuyabuni maneno kutoka maandiko matakatifu. Papa Damas anaitwa pia baba wa ibada ya misa ya Kirumi kwa sababu alipitia upya na kufupisha liturujia ya misa na anaidhinisha rasmi matumizi ya lugha ya Kilatini katika ibada. Pia aliandika kitabu, akatumia mashairi kuusifu uzuri wa ubikira. Alifariki dunia mwaka 384. E Mtakatifu Damas wa kwanza, Papa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.